Maswali yamekuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wakisema kwamba Harmonize na mke wake ama mpenzi wake Sarah wameachana ama vipi, kwa sababu kuna vitu ambavyo vimezidi kutrend hapa katikati, vimezidi kuwapa maswali mengi na watu wengi wanaamini kabisa kwamba kuna tatizo kati ya Harmonize na mpenzi wake Sarah, japokuwa hakuna mtu ambaye amekuja kutueleza ukweli kati ya Sarah na Harmonize. Na juzi tuliona sauti ambayo ilikuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ambayo inasemekana kwamba Sarah alienda nyumbani kwa mrembo ambaye ni video queen wa nyimbo ya Bedroom ya kwake Harmonize ambayo imetoka wiki kadhaa ambayo imepita. Sasa semekana kwamba mrembo huyo baada tu ya kushuti video na Harmonize basi amechukua nafasi ya Sarah, na inasemekana kwamba baada ya kushuti video Harmonize na huyo ambaye ni video queen wa Bedroom wakapata wasaa wa kukaa pamoja hoteli. Sasa baada ya hapo Sarah akawa anamtafuta Harmonize apokee simu zake, akaamua kujiongeza na story ambazo zimezidi kutrend kuwa zikisema kwamba Harmonize na Nicole ambaye ni video queen wanatoka kimapenzi. Sasa Sarah akaamua kuondoka na kwenda nyumbani kwa Nicole. Ikasemekana kwamba akapiga vurugu za kutosha pale. Sasa baada ya hapo watu wakaamini kabisa kwamba Sarah na Harmonize hawako sawa, na inasemekana kwamba hivyo Harmonize ameweza kumsaliti Sarah kwa ajili ya yule mrembo ambaye yupo kwenye video hii ya Bedroom. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize pia aliweza kufunguka maneno fulani hivi kwamba alipata shuruba fulani wakati anashuti video hiyo, kwamba yule mrembo mpa wakati mgumu wa Harmonize, kwa sababu ukienda kumwangalia mrembo huyo anavutia mzuri, lakini pia kuna vitu fulani hivi ambavyo Harmonize vilimvutia zaidi. Lakini pia akasema kwamba yeye alidata sana kwa sababu yule mrembo alikuwa akinukia sana vizuri, yani kama jini vile. Kwa hiyo akasema kwamba hizi ndoa za ujanani ni changamoto, kwamba akimaanisha kwamba yes ameoa, amemuoa yule mzungu. Kwa hiyo alipata changamoto kwamba wanashuti alikuwa amemtamani sana yule mrembo. Sasa wambea wa Instagram wakachukua yale maelezo ya Harmonize wakajumlisha na ile sauti ambayo inasemekana kwamba ni sauti ya Sarah, wakasema kwamba hapa patakuwa na tatizo. Sasa baadaye tukaona Sarah kama unfollow Harmonize. Baadaye tukaona kabisa kwamba inakuwaje hapa, kwamba kuna nini ambacho kinaendelea. Baadhi ya watu wakaamini kwamba Sarah na Harmonize hawaelewani, kwamba wameanza kugombana, inaweza kuwa wakaachana. Na tukaona baadhi ya picha mbalimbali kupitia ukurasa wa Sarah akiwa anakula bata na Harmonize akuwepo maeneo yale. Lakini pia tukirudi nyuma siku kadhaa kuelekea uzinduzi wa albamu ya Afro East ya kwake Harmonize, tulipata story tena kwamba Harmonize na mpenzi wake wameachana, na of course kuna vitu fulani hivi vilikuwa vikiendelea kwamba yule mwanamke yani ambaye ni Sarah alikuwa hajaposti kabisa cover ya albamu ya Harmonize, lakini pia kwenye kuandaa ukumbi, kupamba, Harmonize akuonekana na mpenzi wake. Lakini pia kuna picha zingine ambazo zilikuwa zinamuonyesha Sarah yuko nje ya Tanzania na alikuwa kila bata na rafiki zake mbalimbali, alikuwa na mama yake. Kwa hiyo kuna vitu fulani hivi ambavyo vilikuwa vikionyesha kabisa kwamba labda Sarah na Harmonize hawako sawa. Lakini pia baadaye siku moja kabla ya uzinduzi Sarah akaweza kuposti cover ya Harmonize, lakini pia baadaye akaja akaonekana kwenye event ya uzinduzi wa albamu ya Afro East. Sasa tukajiuliza maswali mengi kwamba kuna mchezo gani ambao ulitaka kufanyika. Watu wengi kaamini kabisa kwamba inaweza kuwa Harmonize alitaka kutengeneza kiki ili kuipa promo albamu yake Afro East, lakini baadaye tena sasa hivi tunaona ile kiki kama ni kweli basi imerudi tena, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinazidi kutrendi kwamba Sarah ameenda nyumbani kwa Nicole kutia vurugu, huku ikisemekana kwamba Nicole ameweza kumchukua Harmonize. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vikiendelea. Sasa jana tunafahamu kabisa kwamba Harmonize aliweza kufanya session fulani hivi ya kutoa burudani, na of course sasa hivi tunapambana na janga kubwa la corona, na Harmonize akajaribu kuleta burudani nyumbani kabisa, kwamba unaweka TV yako unatazama live kabisa kile kitu ambacho amekifanya Harmonize. Tunafahamu kabisa kwamba sasa hivi tunaruhusiwa kukaa nyumbani ili kujikinga na maambukizi ya corona. Sasa Harmonize akafanya performance nzuri tu, na tunafahamu kabisa kwamba Harmonize ameweza kutoa albamu yake ya Afro East, na hii ni mara ya pili tena na iperform kwenye mfumo wa live band, na akaweza kutoa burudani. Lakini pia akaweza kuulizwa baadhi ya maswali. Maswali hayo ni moja ya maswali ambayo aliweza kuulizwa siku ya jana kuhusiana na Sarah kwamba ni kweli wana matatizo ya kifamilia, kwamba Sarah ameweza kuondoka pale mjengoni, amerudi kwao ama vipi? Na Harmonize majibu ambayo aliweza kuyatoa kila mtu yakampa imani kuwaza kabisa kwamba kumbe hamna kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu wengine walikuwa wakilalamika kwamba Harmonize inakuwaje tena, utakuwa kama Diamond Platnumz, kwamba utaanza kuwa sio mtulivu, utaanza kudanga, kila leo utakuwa na mwanamke huyu, kesho huyu, kwa nini usitulie na Sarah? Kwa hiyo mashabiki wale ambao wanamkubali kinoma noma Harmonize walikuwa wakimshauri hivyo, lakini Harmonize akasema kwamba yeye na mpenzi wake Sarah hawana tatizo kabisa na hawajawahi kuwa na tatizo ambalo likamfanya Harmonize amunfollow mpenzi wake, lakini pia Sarah hawezi kumunfollow Harmonize. Kama iko hivyo basi ni watu tu wamezidi kuzusha. Sasa baadaye tena Harmonize akasema kwamba yeye na Sarah ni watu ambao wanaelewana ile mbaya kabisa, kwa sababu ni watu ambao wameshibana. Kwa hiyo wale ambao wanaomba Harmonize achane na Sarah basi wameferi kabisa, kwa sababu hawatoachana leo hata kesho. Kwa hiyo Sarah na Harmonize hawana tatizo lolote. Kwa hiyo wambea wa Instagram ambao walikuwa wakizusha hizo story basi wameferi, kwa sababu Harmonize mwenyewe ameweza kutufungukia kwamba hawana tatizo lolote kati ya yeye na mpenzi wake Sarah, na mapenzi yao yanazidi kung'aa huku wakizidi kuenjoy, na tukiona jinsi ambavyo Harmonize kazi zake zinazidi kuenda mbali zaidi. Lakini tukirudi nyuma tena, Harmonize aliweza kufunguka kuhusiana na mpenzi wake Sarah, akasema kwamba hivi karibuni wataweza kufungua kampuni ambayo itakuwa ikisimamiwa na mpenzi wake ambaye ni Sarah, kwa sababu hataki tena yale masuala kwamba Harmonize kaenda akasafiri, kaenda kufanya show, anasafiri na mpenzi wake. Kwa hiyo sasa hivi anataka mke wake awe wife material, kwamba mama wa nyumbani, kwamba anaangalia familia. Kumbuka kwamba Harmonize aliweza kutusanua japokuwa kutupa uhakika zaidi kwamba mpenzi wake ana ujauzito, lakini aliweka viashiria fulani hivi ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba yaweza kuwa Sarah ni mjamzito. So Harmonize kwa upande wake akasema kwamba Sarah sasa hivi atakuwa ni mama wa nyumbani, kwa hiyo hatakuwa akifuatana naye sana kwenye zile event mbalimbali. So tukaamini kabisa kwamba yaweza kuwa ndo tayari process hiyo ya kukaa nyumbani Sarah imeanza. Ndio maana kuna vitu fulani hivi vinazidi kuonyesha utofauti, vinaonyesha kama Harmonize na mpenzi wake wameachana wakati wako sawa kabisa. So hizo ndo story ambazo zinazidi kutrend, lakini pia kwa upande wako niachie comment kwenye comment section niambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe, kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa kwanza kupata taarifa zetu, lakini pia itakuwa poa sana ukiwa karibu na YouTube channel yetu na pia kutufollow kule Instagram kama Shingo TV, itakuwa poa sana. Unaweza kujipatia mastori yote ambayo yanazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Hapa ndio sehemu sahihi ambayo itaweza kukufanya usipitwe na stori zote ambazo zinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii.